Za jioni, ndugu zangu, rafiki zangu, tumepoteana kidogo kwa miaka miwili, nimefurahi tumeonana tena leo. Kwanza nianzie pale alipomalizia Ibrahim. Katika nchi yoyote ile duniani, watu ambao wana thamani kubwa zaidi ni celebrities. Celebrities wanaweza wakatengeneza njia hata namna ya utawala, sio katika taasisi kama Yanga, hata wa kinchi kwa wenzetu. Yaani nyinyi thamani yenu haishii kwenye kufanya sanaa tu ya kuimba au ya kuigiza. Thamani yenu kwanza lazima muijue. Nyinyi mnaweza mkatengeneza njia yoyote ile kama mkiwa na umoja, mkishirikiana. Ni watu wakubwa sana. Wenyewe mjijue thamani yenu, nyinyi ni kina nani. Yaani lazima nyinyi wenyewe mjijue nyinyi ni kina nani. Huwezi kuwa maarufu, huwezi kuwa mashuhuri, huwezi kuwa celebrity halafu wewe mwenyewe huipi value inayotakiwa hiyo nafasi ya umashuhuri wako na ucelebrity wako. Young Africans inatambua thamani yenu. Ndio maana hakuna tawi la madereva wa Yanga, hakuna tawi la waandishi wa habari za Yanga, hakuna hata tawi la viongozi wa kisiasa wa Yanga. Tawi exceptional la aina hii limeanzishwa kwenu, tawi la wasanii wa Yanga. Matarajio yetu Yanga ni kuona hiyo thamani tuliyowapa mnaturejeshea kwa kuisaidia klabu hii kufikia malengo yake. Ibra amezungumza kwa data hapa mpaka mambo ya Al Ahly, St. George's, Zamalek. Haiwezekani wasanii wakubwa kama nyinyi maarufu, sisi na nyinyi tukakaa tukatumiana, win-win situation. Kwa mfano, tukatengeneza mfumo, tukafanya activations mikoani. Leo tukenda na baadhi yenu Mwanza pale, akawepo Ali na timu yake, Ibra na timu yake, watu wa finance na timu yake, kwa kushirikiana na nyinyi tukenda pale tukaamsha dude. Hii idadi anayosema Ibrahim ya watu 66,000, na kuhakikishieni tukizunguka wote nchi nzima kwa mwaka mmoja tutafika 300,000. Yaani tukizunguka lazima tutumie huu mtaji wa wasanii. Yaani huu sio kitu cha dhihaka dhihaka, tusifanye kutumiana katika mambo haya na haya, hapana. Lazima tuwatumie kuleta returns Yanga za pesa. Yaani hapa lazima tutumiane, nyie mtutumie na sisi tuwatumie. Tusiibiane, tukae pamoja, tutengeneze mfumo sahihi. Najua na nyinyi mna kazi zenu, mna shughuli zenu, mna kazi zenu kubwa hizo za sanaa, lakini leo tukakaa, Ibra akatengeneza mpango, tukakaa, tukazungumza, tukenda kufanya maactivations za Bukoba, tukafanya maactivations Mbagala za KM, tukenda sijui Shinyanga, tukenda Tanga, tukenda Zanzibar. Kwa hiyo mimi naomba sana tusibakie kujiita tu Yanga. Yanga unaisaidia nini klabu yako? Tuna namba ya wakazi kwa mfano peke yake wa Dar es Salaam tuko zaidi ya milioni 6. Ukigawa kwa watu labda wanaopenda mpira, wale wenye kupenda mpira, Usijipe namba kubwa, weka basi nusu. Let's say milioni 3. Katika milioni 3, kwa sababu ya statistics zilizopo, katika kila watu 10, watu 8 ni washabiki wa Yanga Tanzania. Maana yake ni kwamba unazungumzia washabiki wetu sisi, washabiki wetu sisi ni zaidi ya milioni 2. Hiyo namba ndogo sana imeiweka. Washabiki milioni 2. Vipi tuwe na wanachama hao Dar es Salaam tu? Vipi tuwe na wanachama 66,000? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini sisi tunawatumia nyinyi. Tunawatumia effectively kutuletea huo mtaji. Tusiwatumie kwa ajili ya posters tu za kupush watu kuja viwanjani. Hapana. Lazima mvuke, yani mwende beyond that. Hii mambo ya kutumika msanii, umekuja pale una post mimi nitakuwepo uwanjani, Steve Kigosi, Steve Nyerere, Jim Mafufu. Hapana. Twende kwenye kutafuta pesa, mtuletee pesa. Ibra, mimi naamini wewe ni kijana, nafasi hii uliopewa, acha alama katika hii nafasi. Na kuomba acha alama, lakini wewe tayari una njia, njia ni hii. Yaani usihangaike, njia yako wewe ni hii. Ukiwatumia hao, mimi nakumbuka hawa huko nyuma tulikuwa tunawatumia kuleta leta watu sana uwanjani na tulifanikiwa. Utasikia mtu, Haji Manara alikuwa analeta kweli watu uwanjani. Sio mimi. Hawa ndio niliwatumia, mtaji wangu ni hawa. Watumieni sana hawa, watatufaa sana huko mbele ya safari. Wana mambo yao, wakati mwingine anaweza kukupigia mtu mzinga. Wewe sasa si mkurugenzi. Mtu anataka hela saluni, mkurugenzi una umfai basi kwa mkurugenzi. Mpe, toa mfuko, toa hela. Wapi? Kuna wakati kuna mahitaji binafsi. Uhitaji umuone Justina wala mkurugenzi wa fedha. Unatoa mzigo, ndio mambo yanaenda, unachoma nyama siku unawaita, mnapiga piga porojo. Ali, watumieni hawa. Watakuja kutufaa sana, nawaambia. Mimi najua faida yake hao, nawajua. Mimi walionipa umaarufu wangu ni hawa. Wallahi nawaambia leo. Tukiwatumia hawa ni mtaji. Lakini la mwisho niwape taarifa njema. Ningetamani niziseme, ingawa mage mimi naye na kiherehere. Tumebakiza mpaka saa hizi, sasa hivi mpaka muda huu, namba ya watu kati ya 500 mpaka 400 kuwa sold out. Ladies and gentlemen, kabla hatujalala mtaliona tangazo letu, lakini niwahakikishie, sisi hatutakuwa na sold out ya ulanguzi. Tutakuwa na sold out ya ukweli na full house ya ukweli Jumapili. Mmefanya kazi kubwa sana. Afisa habari na timu yake wamefanya kazi ya kutukuka, na naombeni muwapigie makofi. Nyie wasanii mmefanya kazi kubwa sana ya kutukuka, naombeni mjipigie makofi. Uongozi wa Young Africans wote na management nzima imefanya kazi ya kutukuka, tuwapigie makofi mengi. Lakini nataka makofi ya heshima sasa kwa wanachama washabiki wa Yanga ambao kutoka Jumatatu tulipofanya press ya kwanza mimi na Ali mpaka leo Ijumaa, only 4 days, wamenunua jezi ambazo zimeisha kwa jumla, lakini wameshamaliza tiketi 59,000, mabibi na mabwana. It's not a joke. Sio kitu rahisi. 4 days. Mnaona kama kitu rahisi tu. Jezi zimekwenda, tiketi zimekwenda. Alafu kuna mtu anakaa amelewa magimbi, Yanga kazi yao supu tu. Hii supu ipo. Tiketi zimeisha kabla ya supu. Hao watuambie lingine. Ndugu zangu, nisiwachoshe. Naomba kwa heshima yako, mjumbe wa kamati ya utendaji kakaangu Gumbo, pamoja na tumemaliza tiketi, tunaendelea na ku hype mechi. Tunaendelea mimi na mwenzangu Ali, sio tu kuzungumzia tiketi sasa. Maana tiketi tushamaliza, au Ali una tiketi nyingine utakuza? Zimeisha.
Kwa hiyo tunataka tu hype match. Niruhusu niende kwenye kipindi kingine cha ku hype match na kutoa awareness ya watu namna kuingia na nini. Ndugu yangu mdogo wangu Ali anafanya kazi nzuri na ataendelea kusimamia hii show. Niwashukuru sana wanayanga wenzangu, nawapenda sana, na waahidi Jumapili hamjawahi kuona introduction ya aina hiyo toka mmeumbwa. Kwa hiyo ndo ahadi yangu ya mwisho. I love you so much. Mheshimiwa Gumbo, bila shaka utaniruhusu nikafanye kazi mlionituma Young Africans. Asanteni sana.
Hujaondoka, utaingia mwenyewe au
Mnasemaje wasanii? Niingie na msanii mwenzenu au nimwache? Nyie ndio mtaniambia. Niingie naye? Mnataka niingie naye? Ali, unasemaje?
mimi nakusikiliza Sheikh.
Basi tutapanga inshallah.
Makofi mengi kwa Haji Sunday Manara. Amezunguka zunguka hapa, anasema mmemgea umaarufu, sio umaarufu na mke pia. Asante sana Haji Manara kwa maneno mazuri, maneno yaliyojaa, maneno mazito yanayotoa dira sasa ya klabu yetu Young Africans na tawi hili la watu mashuhuri ambao tunalizindua siku ya leo. Amesisitiza zaidi ya mara tatu kutumiana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kati ya kinywa chake mfano wa fedha kuuleta kwangu. Alhamdulillah. Kwenye kutumiana kwenye hela kampa Ibra. Sasa matumizi yangu mengine nawakaribisha.